Western imekuwa block two term. Ya pili wanasemea Mudavadi si unyamaze bwana, usikie venye nasema. Haya, wewe wacha bwana, wewe ndio unaharibu bwana, mimi naongea. Haya,
Wanasemea.
Mudavadi walisema, I think hapo mtasikia, walisema ama they said, I think hapo mtaelewa. So Atwoli akiongea, Atwoli waliongea wakisema,
Endelea, endelea. Endelea, masako najua
okay, Francis Atwoli akiongea ama mkuu wa koti wakiongea, walisema as Western Region hakuna kitu kama Linda Wananchi kule Western. Na wakirudi Nyanza wanasema ati Nyanza na Western, eh? Walikuwa naomba wakasapotiwa na Mudavadi wafuate njia ya Mudavadi venye wanasema. So mimi nilikuwa nataka niombe watu wa Western. Western, tengenezeni nyumba yenu. Sisi hatuna haja na hiyo kiti mnang'ang'ania, na sisi hatukuwa tumelaniwa. Tafadhali, sisi tuko sawa kwa hiyo nyumba, na naona hapa mbele tutakutana kwa junction.
Asante.
Si asante, sijamaliza bwana, nataka niwamalize. Watu wa Nyanza tunasema hivi, kama una macho please, tutakufungua macho na kiboko, because hatutarudi kwa njia. Njia ni moja, ni ODM, na ODM ni Oburu Odinga two term. Na hiyo hatutacheza na hiyo kitu, na hii chama ndio kusema hakuna kitu Nyanza yenye tutapeleka meza ya Ruto. Hata Ruto anajua we are the mawe, we are the road. Tukitoka tear gas hawezi toka bila Mjaluo. So Ruto ako sawa. Nikirudi kwa ile mada ya nini? Okay. Nikirudi mada ya Ruto kulia watu wake. Ruto ako sure na Rift Valley. Hiyo namba ako naye, hiyo voters ako sure nayo. Lakini anajua mahali kazi inakuanga ngumu through Nyanza. That is why anadwell huko Nyanza. Ruto hata akilala Nyanza wiki moja tuko sawa. Please, thank you.
Asante. Thank you so much.
Patie hii nafasi. Nataka nikuambie, nimekuwa mtu wa Jacaranda for the longest time, nimekuwa nikikaa tu, lakini sasa imebidi nikuje. Kitu ningetaka tu, ningependa mfanye hapa ni mwanze kuleta wakalimani, eh? Mwanze kuleta wakalimani ndio wenye hawawezi express kwa Kiswahili, wanaweza ongea kwa lugha yao na tunabadilisha. Hiyo nimemaliza.
Aingia kwa mada, enda kwa mada.
Nikienda kwa mada direct, nyamazeni. Nikienda kwa mada nasema hivi. Ruto ameshajua ya kwamba ana lose ground. And that's why wakati alikuwa anaongea huko kwao akiomba wale watu kura, akisema wamemwaibisha, alikuwa anaongea kwa lugha yao ndio watu wengine pia wasisikie. Anataka aongee kwa hiyo lugha ya kwao ndio media zingine zenye haziwezi translate zisisikie kitu yenye anasema. Ashajua ana lose ground na ashajua yeye ni one term na anaenda nyumbani asubuhi na mapema.
Kabisa.
Mada ya pili yenye mmeuliza hapa ya women rep. Hapo kwa women rep si tuna, kitu mpaka saa hii ile kitu ambayo tunajua ni eti huyo women rep wa saa hii anaenda nyumbani, lakini msituletee hapa hati mnataka saa hii tuanze kusuggest ni nani atakuwa women rep, na baada hawajajitokeza wote wakasema tukajua ni nani ako fit kwa hiyo kiti. Hiyo hatutafanya hapa. So hiyo mada ya women rep mimi ndo nimeiongelea mwisho, muitoe.
Sawa, kuja kuja tuta.
Yapi?
Asante.
Imeisha dakika?
Wewe umepeana.
Ameisha.
Sawa, asante.
Leta, leta.
Speaker, angalia huyu.
Ongea, my friend.
Mimi nikiongelea mada ya William Samoei Ruto akiwa huko kwao. Mr. William Samoei Ruto, usitetemeke bwana. William Samoei Ruto, tuko nyuma yako. Mtu asikuhangaishe katika hii nchi. Hii nchi ni yetu na hii nchi ndio tuko nyuma yako. Na mimi kama Franco Jacaranda nakwambia William Samoei Ruto, hata hiyo kura yao wakiamua eti watashinda, tunakutangaza na hiyo kura yao. Na tunakwambia 2027 ni William Samoei Ruto na uzoee. Kama utaki, tutang'oa meno zote na tunapiga risasi. Sisi kama two term, William Samoei Ruto, usicheke na mtu bwana.
You have a question?
Tuko na swali.
Niko na swali.
Kwa mheshimiwa tuko na swali.
Mimi ile kitu naweza sema tafadhali, ukiongelelea maneno ya mada, mtu akikuja hapa asikuja kuchanganya watu. Sisi tunataka mada, mtu anakuja hapa na vitu za physics.
Yeye anagombana na wamama nyumbani.
Sasa hii anagombanisha nani? Tumeandika hapa mada na zimesomwa hapa. Sasa ukikuja na uanze kutuambia vitu na tuambia hapa, si ni time unaweza.
Asante sana.
Sisi tunataka tuongelelee kwa mada, stick kwa mada.
Niko kwa mada, niko kwa mada.
Mi swali tu.
Uliza, uliza.
Uliza, uliza.
Haya.
Mr. Speaker.
Spika, naweza uliza swali?
Mr. Speaker, hizi vitu ni mada.
Uliza.
Haya. Kidogo tu.
Order, order, wacha aulize swali yake.
Asante sana Mr. Speaker. Kwa heshima ya ule ambaye anaongea, kwa heshima yake tu. Amesema wenye wana support William Samoei Ruto ni bunduki. Ta ta ta, watu wauliwe. Kuna mali sheria ya Kenya imekubali watu washutiwe usiposupport Ruto.
Asante sana Mr. Speaker. Mimi nasema chenye Ruto alisema. Alisema sisi kama two term tuko nyuma ya William Samoei Ruto, na alisema kama uko na njia hii mkono refu refu hii utapigwa risasi ya mguu. Na sisi kama two term tunaambia 2027 tuko nyuma ya William Samoei Ruto. 2027 ni William Samoei Ruto na uzoee, na uzoee, na uzoee, na uzoee. Tunakwambia William Samoei Ruto mpaka 2032 na uzoee hivyo. Na ukitaka ule jamaa wa ukabila, sisi hatuko hapo. Hiyo ukabila sisi hatutaki. Sasa hiyo kama wanapigana huko na Oria, hiyo jamaa ukabila hata haonekani huko. Sasa amejificha. Tunaambia Gachagua, tafadhali, tumechoka na ukabila katika hii nchi. Na sisi kama wanajacaranda tuko nyuma ya William Samoei Ruto, na tunaambia Raymond Omollo, Raymond Omollo, tuko nyuma ya tuta. Raymond Omollo, Raymond Omollo, tutalinda William Samoei Ruto, mpende msipende. Jacaranda ni tuta. William Samoei Ruto.
Jacaranda gani Ruto?
Oya, the more tuna record,
Wanaongea bwana. Waongea bwana, time bado, time bado.
maoni yake.
William Samoei Ruto, mtu asikuhangaishe, mtu asikutishe. Hii Kenya tuko nyuma ya William Samoei Ruto na Oburu Odinga, na hapo ndio tuko na tunaambia Sifuna na Orengo, nyinyi ni watoto wetu, nyinyi si Wakikuyu. Kama imekuwa ngumu sana, tutaongelesha na mtakuja. Si Wakikuyu watakwenda wakwame huko. Tutaongelesha kidogo kidogo na wataunga Oburu Odinga. Usiogope, Joho ameshika Mombasa, Orengo ameshika Kenya mzima. William Samoei, Oburu Odinga, Oburu Odinga, Oburu Odinga ameshika Kenya. Oburu Odinga ameshika Kenya. Orengo bado ako ODM. Orengo bado ako ODM. Sasa unasema Joho ako ODM.
Umemaliza.
Wote wako ODM. Na sisi tuko nyuma ya Oburu Odinga na tuko na William Samoei Ruto. Naambia Kipchumba Murkomen, Kipchumba Murkomen, tafadhali, hiyo vita inaendelea huko Ukambani, umalize hiyo vita. Raymond Omollo, tafadhali, hatutaki vita katika nchi yetu. Na sasa hii tunaona chenye inaendelea South Africa, hatutaki hapa Kenya. Wa South Africa sasa hiyo wameamua kutoa watu kwa street, na sisi hapa Kenya hatutaki vita yoyote na ukabila, na ukabila. Sisi tuko nyuma ya William Samoei Ruto na 2032 ni William Samoei Ruto. Asante sana Mr. Speaker.
Sasa wewe unataka Utaongea na president atusaidie basi.
Niharakisha. We follow silent.
Sawa, naendelea.
Kwanza hao watu wa kitambo, hii kitu unafaa waanze na wageni. Hao watu wa kitambo
Kwa majina narudia tu, mimi si mgeni hapa.
Hata wapewe nafasi. Huyu jamaa amelia mpaka saa hii ameacha.
Naitwa Mo Wiseman tena.
Si ati mimi unanipea namba tena. Haya.
Mwenye alikuwa sio yeye sahi anaendelea.
Sawa, wacha niendelee tafadhali. Jambo la kwanza, nimesikia watu wengi wanalia sana, lakini nataka kuambia hii Kenya tulikuwa na wanasiasa wawili, mmoja ni Raila Amolo Odinga na mwingine ni William Samoei Ruto. Raila alienda, tumebaki na political chess master anaitwa William Samoei Ruto Arap Kipchirchir, omwana wa Sara. Ukisikia Ruto amesema kitu, jua hiyo ni strategy. Ruto sio mwanaume wa kulia. Wacha nataka kuwapea historia kidogo. Wale tulipiga nayo kura 2022, sisi pande yetu ya Azimio tulikuwa na deep state, tulikuwa na system, tulikuwa na wananchi, tulikuwa na goons na kila kitu. Lakini William Samoei Ruto alitoka nje. Nakumbuka hata kina Moswa nao hapa walipeleka carpet ingine, red carpet ni ICC, tukisema hii ni yetu. Lakini Ruto alitoka mahali alitoka, akakuja akashinda. Nataka kuambia kwa historia ya William Samoei Ruto, hajawahi poteza kura. Alisimama prefect primary akashinda, akasimama Headboy High School akashinda, akasimama Youth for KANU akashinda. Sasa huyu William Samoei Ruto sio mtu wa kushindwa na mtu ati tunaambiwa ati atashindwa na mtu anaitwa Kalonzo Musyoka. Wale walikuwa 2017 tuliambia Kalonzo Musyoka kuja pale Uhuru Park kuwe sworn in. Jamaa katoroka ati sijui avocado ilianguka juu ya mabati akaingia kwa chini ya kitanda ati anasema amerushiwa bomu. Sasa huyo ni mtu wa kushinda William Samoei Ruto. Mwingine ni hapa sijui anatoka hapa huyu fake ex wa Ruto saizi anataka hapa. Niliona amekimbia ameenda kotini. Sasa hataki seat ya deputy president, anataka upkeep. Upkeep unapewa na wewe ni ex. Hiyo ni uamuzi wa William Samoei Ruto. Ataamua kama utapewa upkeep ama utapewa. Kwa sababu wakati Rigathi Gachagua alikuwa na Ruto, ile matunda tuliona mtoto walizaa na Ruto ni ukabila. Mtoto walizaa na Ruto ni chuki. Mtoto walizaa na Ruto sio mtoto wa kutegemewa na mtu wa kufuata. Nani atafuata chuki na wivu na ukabila? Kwa hivyo mimi nataka kuwaeleza hivi. William Samoei Ruto anajipanga. Siasa ya Kenya kutoka 1968 imekuwa ikipangwa na kabila tatu: Mjaluo, Mkale na Mkikuyu. Hiyo ya Wakisii sasa hiyo sio lazima sana. Mkamba ni kachumbari. Unajua, as long as uko na ugali na uko na kitoweo, si maisha inaendelea. Kwa hivyo in 2027 tumejipanga, na nataka kuambia hata hao Wakikuyu naona hao wanawadanganya tu, wanawadanganya tu. Hao watu wanajua power bwana. Kuna Mkikuyu anaweza enda opposition na wanajua vizuri hakuna mtu anashinda Ruto. So hao watu wote by 2027 ile vile tutawashinda itakuwa mbaya zaidi. Chenye tunawaomba tu kidogo, wale watu wa one term wote muungane, mkuwe kitu kimoja. Niliona wengine pale Kisumu walikuwa disco matanga, wamedance 4 hours wakarudi. Kwa hivyo mtafute Rigathi Gachagua rika yenu, muungane. Tunataka kuwashinda once, si ati mwingine bado ni namba 2. Tunataka mtu mmoja, tukishakuwa namba 1 tunajua tunawashinda na points ngapi. Kwa hivyo Mr. Speaker, juu ya muda sitasema mingi, lakini nitarudi tena. Mimi natoka Kamkunji Pressure Group kule Kibra, nitarudi siku ingine, na napenda oda yenu hapa mjukuu. Asanteni sana.
Mtu kilema.